Tumekuja kwenye chuo cha Arusha Technical kutoa elimu kuhusiana na masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Watu watashangaa kidogo kwamba ni kwa nini tumeamua kufundisha ngazi ya vyuo. Ngazi ya vyuo tunafundisha kwa sababu pia ni sehemu ambayo kuna jamii kubwa ya wanafunzi ambao wanakutana ndani ya chuo, lakini kila mmoja akiwa na tabia tofauti. Sasa kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanawafanyia wenzao ukatili wakiona ni mambo ya kawaida, na wale wanaofanyiwa wakiwa wanaumia, lakini wasijue ni wapi ambapo wanaweza wakapeleka taarifa zao. Lakini kiuhalisia, pamoja na mifumo iliyowekwa na vyuo kwamba kuna uongozi wa chuo mpaka mshauri wa wanafunzi ambaye ni Dean of Student, lakini kuna yale masuala ambayo ni ya kijinai zaidi ambayo yanahitaji kuripotiwa polisi ili yaweze kufanyiwa kazi na kuweza kukomesha hivi vitendo. Sasa ili kuweza kuisaidia jamii kwamba tutengeneze watu ambao watatoka vyuoni wakiwa viongozi, wakiwa wanajamii bora ambao hawapendi masuala ya ukatili na wanakemea ukatili, tukaona ni vyema hizi elimu tuzilete mpaka ndani ya vyuo. Kwa maana hiyo, kikubwa ni kwamba tunawaasa wanafunzi waweze kujieleza, kwa sababu jamii ya wasomi, lakini msomi ambaye anaogopa kusema kile kitendo ambacho kilichofanyika cha ukatili kwake ni kibaya, ina maana kwamba ama hajui kwamba huyo ni ukatili au anajua ni ukatili lakini anaona aibu. Sasa tumekuja kuwajengea uwezo ili waweze pale ambapo vitendo vile vinatokea, kama ni mtu ametendewa aweze kusonga mbele na kusema kwamba ametendewa na jambo liweze kushughulikiwa. Lakini yule ambaye hajatendewa anapoona jambo limetendeka, basi aweze kupiga hatua na kukemea jambo ambalo anaona linatokea mbele yake ambalo nalo ni ukatili. Hii itatusaidia kutengeneza viongozi ambao hata wao wenyewe wanaweza wakakemea ukatili kwenye jamii, na watakapoona jambo linatokea kwenye jamii ambalo silo watakemea. Lakini vile vile tunatengeneza pia mabalozi wengine kwenye zile jamii wanazotoka, wakifika kule wanapeleka ujumbe kwa hawa watu kwamba kuna masuala ya ukatili, na kule kwenye jamii akiona labda wazazi wanafanyana ukatili, kuna watoto wanaofanyiwa ukatili kule kwenye jamii wanazotoka, basi waweze kusema ni ukatili. Lakini vile vile tumewafundisha matumizi sahihi ya mtandao. Hawa wanafunzi ni wanafunzi ambao wako kwenye vyuo wanatumia mitandao kila siku, basi waitumie katika hali ambayo inakubalika na sheria za mitandao, wasije wakajikuta wanaingia kwenye masuala mazima ambayo yatawasumbua kwa kutokana na kutumia mitandao, kwa sababu tumepokea baadhi ya kesi ambazo zinahusisha wanafunzi wa kwenye vyuo. Mtu anaposti picha ya mwenzie kwenye mitandao akimkashfu, akimfanyia ukatili kwenye hii mitandao. Kwa maana hiyo tumewafundisha pia kwamba waweze kutumia mitandao sahihi kwa ajili ya kujiletea mafanikio na si kwa ajili ya kuendeleza ukatili ndani ya chuo au kuendeleza makosa ya kimtandao wakiwa wanafunzi wa vyuo. Na pia tumewaeleza na madhara ya kufanya hivyo.
Kwanza awali ya yote nipende kushukuru Jeshi la Polisi kupitia dawati la jinsia, lakini pia kupitia kitengo cha cyber crime kwa kuweza kuja katika chuo chetu na kutoa elimu ya masuala ya gender na issues za cyber crimes katika masuala ya mitandao. Kimsingi elimu imekuja katika muda mwafaka kwa sababu tukiangalia kwa asilimia zaidi ya 90 ndani ya vyuo vyetu ni sehemu ambapo matumizi ya mitandao ni makubwa. Sisi kama wanafunzi wa Chuo cha Ufundi Arusha, especially mimi kama mkuu wa kiongozi mkubwa kwa maana ya serikali ya wanafunzi, tutafanya mambo kadha katika utekelezaji. Jambo la kwanza, tutahakikisha hii elimu iliyotolewa leo ina circulate kwa kila mwanafunzi hata ambaye hakuweza kufika leo. Lakini tutatengeneza utaratibu mzuri kwa maana ya kuwa na mambo na session ndogo ndogo za kufundishana sisi ndani ya serikali na kuwafundisha wanafunzi wenzetu haya tuliyopata leo. Tuwafundishe wanafunzi waelewe madhara, wayatambue, lakini pia tuhamasishe namna ya kuheshimu kanuni, namna ya kuheshimu mitandao, lakini namna ya kuangalia masuala ya ajenda ni namna gani wanaweza kuaddress. Jambo la pili, tutaangalia masuala ya crimes, namna gani tuweze kuhamasishana sisi kama wanafunzi tujiepushe na matumizi mabaya ya mitandao. Lakini jambo lingine la msingi, sisi wanafunzi tunaosoma hapa tunatoka maeneo mbalimbali Tanzania. Wapo wanatoka watu Mbeya, watu wanatoka Kagera, watu wanatoka Zanzibar na sehemu nyingine zote.
Tuna imani kupitia elimu hii tunayoipata haishii kwetu sisi kama wanafunzi. Hii elimu itasambaa mpaka huko chini, kwa sababu tuna wazazi, tuna ndugu, tuna marafiki kule chini. Kwa hiyo tutakuwa kiungo pia mojawapo cha kuhakikisha hata huko chini kwa ndugu ambao hawakupata elimu hii wanaweza kuipata, na mwisho wa siku tunaikomboa nchi yetu Tanzania kutokana na majanga na makosa ya kijinai hasa yanayohusiana na masuala ya kimtandao.